Naam, kama nilivyokuwa nimekuambia tangu mwanzo, tupo katika parokia Bikira Maria Mama wa Huruma, Mji Mpya Relini. Nyimbo za Dominika kama kawaida yetu siku zote ambazo tunakuletea wewe kwa ajili ya uinjilishaji. Nipo na wewe pamoja na wanakwaya kama nilivyokuambia tangu mwanzo, na nakwenda sasa katika sauti ya pili, maana nilikuwa sauti ya kwanza mwanzo na wahoji juu ya wimbo wa mwanzo, sasa hivi tunakwenda wimbo wa katikati, ambao mbele ya miungu nitakuimbia Zaburi. Ndugu zangu wanakwaya, tumsifu Yesu Kristo. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Si watu wa kawaida, si watu wa mchezo. Nimeona vitu vyenu mlivyokuwa mkivifanya pale. Mungu anatukuzwa kweli kweli. Sasa mimi nataka tujadili pamoja jamani, juu ya wimbo wa mwanzo, wimbo wa katikati ule ulikuwa unasemaje?
E Bwana, mbele ya miungu.
E Bwana, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Kwa nini hii zaburi inazungumza mbele ya miungu nitakuimbia zaburi? Na maana sisi kuna miungu, manake kuna Mungu afu na miungu. Hivi ni kweli? Ngoja nikuulize dada yangu hapo karibu kwanza. Ujitambulishe jina lako watu wakufahamu, alafu vile vile wajue unatoka katika parokia gani, alafu tuambie kwamba kwa nini wamezungumza mbele ya miungu, kwa nini wamezungumza namna hii?
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Kwa jina naitwa Faraja Galate, naimba kwaya Mtakatifu Margaret Maria Alacoque, Mji Mpya Relini. Wimbo wetu wa katikati unazidi kuzungumzia jinsi gani mzaburi anazungumza nasi katika uimbaji, katika kumsifu Mungu. Hivyo kuna watu ambao wanaabudu miungu wengine, lakini sisi kama timu tunamwabudu Mungu wetu aliye hai. Hata Eliya aliweza kuthibitisha hivyo kwa ajili ya Mungu wake aliye hai na miungu wengine tofauti. Hata mimi binafsi nadhihirisha hilo kwa kumwimbia Mungu katika zaburi hiyo. Hivyo katika timu hii napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya nyimbo hizi na pia kumtukuza kwa kumwimbia nyimbo zilizo sahihi na zilizo nzuri mbele ya mataifa wote wakamsujudu yeye na kumwimbia Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Anasema kwamba miungu ipo na wako watu wanaabudu hiyo miungu ipo na watu wanaabudu. Ngoja sasa niwaulize watu wengine wanakuwa wengine wa sauti ya pili hapa, tujue inawezekana kweli anachokizungumza kipo sahihi kabisa. Hebu ngoja nimchukue mama yangu hapa. Wanasema siku zote hebu rudi hapa nimwite mama yangu hapa. Wanasema siku zote ukimwona nyani mzee unajua amekwepa mishale mingi sana. Si unaona umri ulivyokwenda hapa. Maana hata akisuka hapa nywele zake hapa moja akisuka utampenda. Na saluni yake siku zote ni saluni ya peke yake, sio hizi ambazo za vijana vijana hizi. Zile saluni zile wanasema si mabutu, moja hapa, moja hapa, moja hapa. Ili mradi nakwambia anapendeza mama watu. Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Namthamini na mheshimu sana huyu mamangu wa siku nyingi sana katika kwaya. Panga pangua, yeye yupo tu katika sauti ya pili. Ehe. Haya, tunataka tuangalie katika liturujia mama yangu.
Ndiyo,
Wimbo huu wa katikati tunazungumzia habari za mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Maanake kuna miungu na wewe umeonja chumvi nyingi sana kwa umri wako. Ninajua umewaona aidha kuna watu wengine wanaabudu miungu mingine. Hivi ni kweli?
ni kweli.
Hivi umeshajitambulisha jina lako?
Kwa jina ninaitwa Maria Mapunda, naimba sauti ya pili, kwaya ya Margaret Maria Alacoque. Miungu wapo miungu kwa kweli, miungu wa uongo, miungu wa ukweli ni Mungu wetu tunayemwimbia zaburi. Tunayemwimbia zaburi. Na wengi sasa hivi tunaasi Mungu wetu tunamweka kando, lakini tutafakari kuwa Mungu wetu wa kweli ni miungu wa kweli. Mimi nimefikia umri huu, ninamsifu Mungu muda ninaoishi. Nitamwimbia Mungu wako ningali hai. Kwa ina maana namsifu Mungu, naamini Mungu wetu ni wa kweli. Tumsifu Yesu.
Milele amina. Unamsifu Mungu ungali hai katika roho na kweli. Na nyinyi wazee wengine sio kama na labda na wadhihaki na nini, lakini jaribuni kuangalia huu umri. Jaribuni kuangalia huu umri. Nimemkuta mimi siku nyingi sana huyu bibi katika hii kwaya anaendelea kumsifu Mungu katika roho na kweli, anasema madamu yungali hai. Nikushukuru sana. Ngoja niwaulize na wengine hapa tena, ngoja nimchokoze huyu mama yangu hapa. Mamangu njoo, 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 njoo. Hakuna sifa kubwa. Mara nyingi nimekuwa nikisikia sehemu nyingi wanasema sauti ya pili siku zote ni vibonge, ni vibonge. Sauti ya pili ni vibonge. Sasa ni vibonge, nasisitiza ni vibonge, unanielewa naposisitiza? Angalia kitu. Angalia kitu. Hebu jitambulishe bwana, kusikie kwanza.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Naitwa Eva Kilawe, naimba sauti ya pili katika kwaya ya Bikira Maria Maria Alacoque.
Haya, utume wako katika uimbaji, hebu niambie wewe una uboreshaje, unapata changamoto gani, unaonaje katika swala la kuimba, katika kumsifu Mungu?
Katika kumsifu Mungu ninawashukuru sana na nafurahi sana kwa sababu kumwimbia Mungu ni kama unasali mara mbili. Kwa hiyo mimi katika utume wangu wa kumwimbia Mungu ninafurahi kumtukuza Mungu kwa sababu ndiyo karama yangu nilionayo ya kumtukuza Mungu. Na nafurahi sana ninavyomwimbia Mungu.
Kama nilivyozungumza ndugu mtazamaji, kama nilivyozungumza tangu mwanzo kwamba siku zote watu wanazungumza habari za sauti ya pili na afya zao na nini, nilikuwa nasema ulimuona wakati anautumia mwili wake kwa mtaji, anavyosakata lumba, mwili ni wa kutosha, lakini anacheza kwa malingo, anajivunia. Watu bwana wanataka wakusikie. So hebu sogea hapa, watu wanataka wakusikie. Uimbaji wewe unaonekana uko kwenye damu, na jinsi ulivyokuwa unacheza upo kwenye damu, na wimbo na jinsi unavyozungumza nini, Bwana nini mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Na ninajua inawezekana kasa wewe wala huabudu miungu mingine. Pale nazungumza habari ya miungu iko mingi, na wewe umejimwaga katika Mungu wako mmoja tu. Unawaambiaje na watu wengine ambao kwa kweli wanaabudu katika miungu mingine?
Mimi nataka niwaambie kwamba hakuna Mungu mwingine kuacha Mungu aliyo juu. Wazee wetu waliabudu miungu, lakini sisi tunaabudu Mungu aliyo hai. Kwa hiyo niwashauri waimbaji wenzangu, Wakristo wenzangu, tumsifu Mungu na tumwimbie katika hali ya kiwango kikubwa na tumwabudu Mungu. Tuache kwenda kwa waganga, tuache kwenda kwenye kufanya mila, tuache kwenda kwa mapepo na majini, tumwabudu Mungu aliyo hai.
Anasema tuache kwenda kwa waganga wa kienyeji, njooni tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mimi nikushukuru sana, nikushukuru sana. Ngoja nimchukue na anti mwingine hapa aweze kutuambia swala nzima la. Mamangu, hebu njoo. Huwa napenda wamama ambao mara nyingi huwa wanajua katika mazingira ya namna hii. Unaweza ukasoma kilicho ndani ya nafsi ya mtu jinsi unavyomuona tu, muonekano wake, unaweza kujua humu mna nini ndani. Mamangu, hebu jitambulishe, alafu waambie kwamba uko wapi hapa. Inawezekana mwingine ameingia tu sasa hivi kwenye runinga pale, anakukuta wewe hapo unang'ara ng'ara, unang'ara ng'ara mwenyewe, si mchezo. Hajui unatoka wapi, parokia gani, si na nini. Hebu jitambulishe kwanza. Wewe acha kusaidia tu, Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo, tumwimbie Bwana.
Katika roho na kweli.
Mimi kwa majina naitwa Merensiana Jackson. Nipo parokia ya Bikira Maria Mama wa Huruma Mji Mpya Relini, naimbia kwaya Mtakatifu Margaret Maria Alacoque, sauti ya pili.
Sasa mamangu ni hivi, yani mpaka mzaburi anazungumza mbele ya miungu nitakuimbia zaburi, maana inaonekana kwamba kuna kitu kilimpata katika maisha yake, ndio maana anasema mbele ya miungu kweli nitakuimbia zaburi. Yani anataka kuonesha kwamba kwa kweli, kwa sababu mlinifanyia hivi na hivi na hivi na hivi, utukufu wako Mungu nauona. Wewe katika maisha yako ya duniani hapa, naweza nikasema kuna jambo ambalo pengine lilikupata na ukaona akasema kwa hili lazima nimsifu Mungu wangu. Hebu niambie.
Kwa kweli kumwimbia Mungu, kwa mimi ninavyotafakari hili neno, kumwimbia Mungu kwanza ni kumtukuza Mungu, kumsifu Mungu, na kumwimbia Mungu kwanza ni kusali mara mbili.
Sawa sawa.
Kumwimbia Mungu ni unafanya ibada mara mbili mbele za Mungu. Na Mungu tunayemwabudu sisi na tunayemwimbia sisi ni Mungu wetu aliye hai, ni Mungu wa mbinguni ambaye anaishi hii leo. Ndio anatufanya sisi kuwepo mahali hapa muda huu tukiwa wazima na wenye afya njema kabisa, na ndio maana tunamsifu Mungu kwa njia ya uimbaji.
Umeshawahi kupatwa na jambo ambalo kwa kweli ukiliona hilo unasema kwamba kweli Mungu atukuzwe?
Mambo yako mengi hapa duniani.
Haya, mwagika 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 mwagika.
Mambo mengi hapa duniani ambapo mapito mengi tunapitia. Kuna magonjwa, kuna ajali, kuna vitu vingi, lakini sisi Mungu ametupa uzima. Inabidi tumshukuru Mungu kwa njia ya uimbaji. Mungu ametupa sauti nzuri ili tuweze kumwimbia, tusikae nazo. Hizi ni talanta ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia ndani mwetu. Kwa maana hiyo inabidi tuitumie hii talanta.
Mimi nataka uwashuhudie watu kimoja ambacho kimekupata katika maisha yako, unasema hiki lazima Mungu nimuimbie zaburi. Twende. Funguka mama, funguka.
Mimi kwa kweli hakuna kigumu ambacho nimepitia, lakini ninamshukuru Mungu wangu kwa jinsi alivyoniweka uzima, alivyonipa uzima.
Anasema yeye maisha yake mteremko tu, hajawahi kupata hata dhoruba yote. Yaani hajawahi hata kunyeshewa na mvua kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ngoja nimchukue mwingine hapa nione pengine hapa. Mama yangu jitambulishe tu, msifu Yesu Kristo kwanza nakusalimia.
Milele amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Za uzima.
Mimi namshukuru Mungu. Hebu tuambie kuhusu liturujia kwa ujumla katika kwaya yako jinsi mnavyokwenda nayo.
Kwanza sijajitambulisha.
Haya, jitambulishe, nilikupa nafasi hiyo.
Kwa majina naitwa Zita Eliji Valentino.
Natokea Mji Mpya Lelini, parokia Mji Mpya Lelini, naimbia kwaya ya Margaret Maria Alacoque, naimba sauti ya pili.
Twende habari za uimbaji na liturujia kwa ujumla.
Nashukuru Mungu, kiuimbaji tuko vizuri kama ulivyotuona. Kuhusu liturujia, tunashukuru Mungu kwa kweli. Mungu anazidi kutuinua, kutubariki kama unavyoona mwenyewe.
Okay. Ndugu mtazamaji, hawa watu bado niko nao, hawa watu bado niko nao na tunaendelea kukuletea nyimbo mbalimbali. Sasa kwa kweli najaribu tena kuwaleta tena katika uimbaji. Hawa wanakuwa watatuletea wimbo wa shangilio ambayo tutausikia, alafu tutaendelea kuangalia kujadili ule wimbo kwamba unatufundisha nini katika shangilio. Kwa hiyo usiondoke hapo, wewe endelea kubaki hapo tupate kuinjilishwa katika nyimbo za Dominika. Kama nilivyosema mwanzo, hili Jumapili ya tano au Dominika ya tano ya mwaka C. Baki hapo hapo, usiondoke, tuendelee kumtukuza Mungu katika roho na kweli.
Mimi ndimi nuru ya ulimwengu, asema Bwana. Yeye anifuataye atakuwa na nuru ya uzima.
Tumfanyie shangwe.
Tumwimbie Bwana.
Tumfanyie.